Mwisho kwa siku ya leo linaulizwa na Mheshimiwa Amina Mohamed Mwidau, mbunge wa viti maalum. Anauliza suala la ajira hapa nchini ni tatizo kubwa sana kwa sasa, na katika nchi yetu Mungu ametujalia kuwa na ardhi kubwa na yenye hali ya hewa nzuri. Je, serikali ina mpango gani wa kutumia ardhi tulionayo kimkakati ili kukwamua tatizo la ajira lililopo nchini? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa kazi na ajira, Mheshimiwa Milton Makongoro Mahanga.
Serikali inatambua kuwa kilimo ndio sekta muhimu inayoweza kuajiri vijana wengi nchini. Ndio maana juhudi kubwa imeelekezwa katika kukuza kilimo. Katika kutekeleza sera ya kilimo ya taifa, serikali imelenga kujenga mazingira wezeshi ili kukuza uzalishaji na hatimaye kupunguza umaskini nchini. Jitihada mbalimbali za kuboresha na kuongeza uzalishaji katika kilimo zinafanyika ili kuwezesha vijana wengi kujiajiri kwenye sekta hii kama ifuatavyo. Kwanza, serikali imeanza kutekeleza mradi mkubwa wa miaka 5 wa kuwezesha vijana unaolenga kukuza uzalishaji katika kilimo na kuongeza kipato cha vijana waishio vijijini. Mradi unajulikana kama Empowering Youth in Agricultural Investment through Establishment of Village Agricultural Youth Clubs, a Pathway Towards Economic Liberalization for Rural Youth in Tanzania. Mradi unatarajiwa kuunganisha vijana na mabenki ili waweze kukopeshwa kwa urahisi na kuimarisha usindikaji mazao ili kuongeza thamani ya mazao. Pili, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi na wadau wengine inatekeleza mkakati mkubwa wa kuleta mapinduzi makubwa ya kilimo, yani Kilimo Kwanza, na imeainisha maeneo 10 ya utekelezaji ambayo yameongeza kasi ya uwekezaji binafsi kwa vijana katika uzalishaji na usindikaji mazao, yani 10 pillars. Tatu, serikali kupitia halmashauri nchini imetenga maeneo kwa ajili ya shughuli za vijana za uzalishaji mali na kufanya biashara. Wastani wa ekari 870 kwa kila mkoa zimetengwa kwa ajili ya shughuli za vijana ikiwa ni pamoja na kilimo na ufugaji. Nne, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi na wadau wengine imejenga na kukarabati miundombinu ya kilimo kama umwagiliaji, barabara, masoko na maghala ya kuhifadhia nafaka ili kuendeleza kilimo na kuvutia vijana wengi kujiajiri katika sekta hii. Tano, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi na wadau wengine imewapatia wakulima wakati mikopo nafuu ya kununulia pembejeo za kilimo kama matrekta makubwa na madogo, yani power tillers. Huduma za kilimo zimesogezwa kwa wakulima kama mbolea na mbegu bora kupitia mawakala wa kilimo waliopo katika vijiji. Na sita, serikali imeanzisha vyuo vya kilimo vya kati na vikuu na inashirikiana na sekta binafsi na wadau wengine kutoa mafunzo ya kilimo na ujasiriamali kwa vijana ili waweze kuendesha kilimo cha kibiashara.